Bado tupo kule Mashariki ya Kati tukiangazia kile ambacho kinaendelea huko nchini Syria, ambapo mapigano makali bado yanaendelea baina ya vikosi vya waasi dhidi ya vikosi vya serikali ya Syria ya Bashar al-Assad inayoungwa mkono na Urusi pamoja na Iran. Sasa kile ambacho kinaendelea katika uwanja wa mapambano ni kwamba jeshi la Syria limetangaza kujiondoa katika mji wa kati wa Hama baada ya mapigano makali na wanamgambo wa Kiislamu. Katika taarifa iliyotolewa kwenye mtandao wa Facebook, kamanda mkuu wa jeshi na vikosi vya wanajeshi wa Syria alisema kwamba katika siku chache zilizopita wanajeshi wa taifa hilo wamepigana vita vikali kurudisha nyuma na kuzuia mashambulio ya ukatili na mfululizo yaliyoanzishwa na wanajihadi. Lakini hata hivyo, baada ya kuongezeka kwa mapigano na kuongezeka kwa idadi ya vifo kumesababisha jeshi kuondoa vitengo vyake na kujipanga upya, taarifa hiyo ilisema. Uamuzi huo ulifanywa ili kuhifadhi maisha ya raia na sio kuwahusisha katika vita, ilisisitiza taarifa hiyo ya kamanda huyo. Damascus ilisema kwamba wanamgambo hao walipata hasara kubwa katika safu zao wakati wa mapigano hayo makali. Jeshi lilithibitisha kwamba litaendelea kutekeleza wajibu wake wa kitaifa katika kurejesha maeneo yaliyoingiwa na mashirika ya kigaidi. Mji huo wa Hama upo kimkakati katikati mwa Syria, karibu kilomita 200 kutoka mji mkuu wa Damascus na pia ni takribani kilomita 50 ya mji wa Homs. Mapigano yanayoizunguka Hama yamekuwa makali sana kwa mujibu wa ripoti za vyombo vya habari tangu kundi la kigaidi la Hayat Tahrir al-Sham au HTS, zamani lililojulikana kama Jabhat al-Nusra, kwa kushirikiana na washirika wake walipoanzisha mashambulizi makubwa ya kushtukiza katika sehemu ya kaskazini magharibi mwa eneo hilo mapema wiki iliyopita. Kundi hilo la Hayat Tahrir al-Sham ambalo hutafsiriwa kama shirika la ukombozi wa watu walioimarika na linajulikana sana kama HTS linachukuliwa kuwa shirika la kigaidi na Syria, Urusi, Iran, Marekani pamoja na nchi nyinginezo. Waasi hao wamevirudisha nyuma vikosi vya serikali na kuteka sehemu kubwa ya maeneo katika majimbo ya Aleppo na Idlib. Aleppo ambao ni mji wa pili kwa ukubwa nchini humo ulikuwa chini ya udhibiti wa serikali ya Syria tangu mwaka 2016. Mashambulizi ya wiki iliyopita ya Waislamu yalikuwa mapigano ya kwanza makubwa kati ya wanajihadi na vikosi vya serikali ya Syria tangu Machi mwaka 2020, wakati Urusi pamoja na Uturuki zilipopanga usitishaji mapigano nchini humo. Moscow ilisema siku ya Jumatano kwamba Urusi, Iran pamoja na Uturuki walikuwa na mawasiliano ya karibu juu ya kuongezeka kwa mvutano huko nchini Syria. Itakumbukwa kwamba Moscow iliingilia kati mzozo wa Syria mnamo mwaka wa 2015 na kusaidia katika kushindwa vibaya kwa vikundi vingi vya kigaidi, haswa Al-Nusra pamoja na kundi la Islamic State au IS, zamani lililojulikana kama ISIS. Urusi bado inadumisha uwepo mkubwa wa kijeshi nchini humo na ina vituo vya kijeshi huko katika maeneo ya Hmeimim pamoja na Tartus. Kwa upande wake, shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch lilionya siku ya Jumatano kwamba mapigano makali nchini Syria kati ya vikosi vya serikali na wanajihadi yanazua wasiwasi kwamba raia wanakabiliwa na hatari ya kudhulumiwa vibaya. Tutaendelea kukujuza zaidi na zaidi kile ambacho kinaendelea katika mapigano hayo huko Mashariki ya Kati. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe na utaendelea kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.